Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan liwajhihi, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuikubali amali ya Muislamu yoyote, hawezi kuikubali amali ya mu'min yoyote isipokuwa amali ile atakapoifanya Muislamu au mu'min anatakiwa aifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia yake iwe safi amama Allah, moyo wake uwe safi amama Allah, wa muwafiqan lihadi nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ile amali ambayo anayoifanya ikubaliane, iafikiane na muongozo aliyokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amali yake mwanadamu au Muislamu au mu'min ikiwa na hali hizo mbili, basi ajue amali hii inakwenda kukubaliwa na Allah jalla fi'ala. Lakini inapokosa nia safi amama Allah, inapokosa kuifanya ile amali kwa ajili ya Allah jalla fi'ala, na amali ile ikakosa kuwafikiana na kukubaliana na muongozo aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afahamu amali yake hiyo itakuwa ni habaan manthura, ni kama mfano wa vumbi ambalo lilotawanywa, hakuna chochote anachokipata mbele ya Allah jalla fi'ala. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema katika kitabu chake, faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye atakuwa ana matarajio, ana imani ya kukutana na Mola wake mlezi, ya kwamba Allah jalla fi'ala atakwenda kumlipa kulingana na zile amali anazozifanya kwenye dunia hii, falyamal amalan saliha, jambo la kwanza anatakiwa afanye amali zilizokuwa njema katika hii dunia. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, kitu cha pili, wala asimshirikishe Allah jalla fi'ala kwenye ibada anayoifanya na mtu mwingine yoyote na kitu chingine chochote, ili amali yako na amali yangu ziweze kukubaliwa amama Allah, lazima kuwe na masharti mawili ambayo niliyotangulia awali kuyataja. Ufanye amali kwa ajili ya Allah jalla fi'ala, nia yako iwe safi amama Allah. Thaniyan, lile jambo likubaliane, liyafikiane na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo amali unayoifanya uiweke mbali, uiepushe na riaan. Usitake kuonekana na watu, usihitaji kusikika na watu, usihitaji sifa kutoka kwa watu. Ukiwa katika hali hiyo, wallah, amali yako inakwenda amama Allah jalla fi'ala. Nenda kwenye Suratul Kahfi aya nambari 110. Wa inna ibadata swaumi kaghairiha, na hakika hii ibada ya kufunga ambayo leo tupo ndani yake, ibada hiyo ni ibada kama mfano wa ibada nyinginezo katika ibada. Takau fiha mukhalafatun, ndani ya ibada ya kufunga kunapatikana mambo mengi ambayo tunayafanya kinyume na sheria ya Allah jalla fi'ala, kinyume na mfumo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bisababi ljahli. Hii yote ni kwa sababu watu hawana ufahamu, hawana elimu ya kisheria. Wa taklidi al-a'ma, na kufuata mtu ambaye kwamba hana elimu ya kisheria. Wa ghaflati nnasi An hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kughafilika watu Waislamu katika kuufata muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha, na hali hii, kad yuaddi bil mukhalifi, huenda ikampelekea yule anayekwenda kinyume na sheria kwenye ibada yake, ila khasarati amalihi salih, kwenda kupata hasara kwenye amali yake njema ambayo kwamba anayoifanya. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, rubba saimin, huenda yule mfungaji, laisa lahu min siyamihi, asipate chochote kutokamana na ibada yake ya kufunga, illa aljuu, isipokuwa mfungaji huyo anashinda na njaa. Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huenda huyu mfungaji leo ambaye ni Muislamu, ambaye ni mumin, akawa kutokamana na kufunga kwake hakuna ujra, hakuna thawabu anazozipata isipokuwa Muislamu yule anashinda njaa kutwa nzima. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ile saum anafunga kinyume na mafundisho ya Allah, anafunga kinyume na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa rubba qaimin, na huenda yule anayesimama usiku kwa ajili ya ibada anakesha, analia, laisa lahu min qiyamihi, akawa hapati chochote kutokamana na kusimama kwake usiku, illa saharu, isipokuwa anakesha bure tu mtu huyo. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anasali qiyamul laili, hana ufahamu, hana elimu, hana muongozo wa kile kisimamo anachoinuka usiku na kusali. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 1380. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 3488.